Mtaani. Tunaendelea na mwendelezo wa kisa chetu kile kutoka kwa Mama Salama na Mama Latifa. Kulikuwa kuna mtafaruku fulani ambao umeweza kutokea, msigano wa maneno ambapo Mama Latifa ameonekana akimlaumu sana Mama Salama kwa yeye kuweza kushutumu maneno ya kwamba amempoteza mwanaye, jambo ambalo silo. Sasa hivi tuko kwa Mama Salama hapa aweze kutuambia. Mama, shikamoo.
Salama.
Habari ya kwako?
Safi.
Okay, mama, bila shaka umeweza kusikia malalamiko ya Mama Salama kwamba wewe umemsababisha mwanaye Juma aweze kupotea na wewe unajua aliko, na wewe ndio umesema kwamba mwanaye huenda amegeuzwa MSUKULE. Vipi, kuna uhalisia wowote hapo?
Mkiniambia habari za Juma jamani, mimi sijui. Ndio maana naambia yule mama yupo kama sijui nimuiteje, unajua ananichosha eh. Sababu yule mama mimi kisa nimeenda hapo juzi au vipi? Sababu mimi nimeenda tu juzi kumpelekea Latifa dawa zake. Haya mambo ya Juma mimi akanitokea wapi?
Lakini inasemekana wewe ndio unajua Juma aliko, maana Juma haonekani ana wiki mbili, na watu wanasema huenda amekwisha kugeuzwa MSUKULE kule kule alikokuwa mwanzo kwa Mama Hadija, lakini mamake na Latifa anakataa, ambaye ni mamake na Juma huyo anakataa, yeye anasema mwanaye kaenda kusafiri tu, ila wewe uko na msimamo huo kwamba huenda amegeuzwa MSUKULE. Wewe una uhakika gani hapo?
Kiukweli jambo hilo sijalizungumzia sana kwa sababu Juma ana mke. Juma anaishi kwake. Ila mkewe sasa hivi hayupo. Na hayupo ana muda mrefu tu. Sasa siwezi jua, labda nasema tena labda mkewe kaondoka naye, sababu hata ni unakumbuka kama unakumbukumbu nyuma niliongelea kwamba inaweza kuta kaondoka na mkewe.
Sawa sawa.
Kwa sababu mkewe hayupo. Wao kama wana shida na mtoto wao, si wampigie Hadija, wamuulize habari za kuhusiana na mumewe, labda yeye atakuwa anajibu. Kwa sababu hata ukisema mimi waniulize, waseme mimi ndo najua alipo, kiukweli hilo nalikataa. Kwa sababu najua alipo mimi yule mume wangu. Najua alipo yule mimi mkwe wangu. Najua alipo mimi ni nani chawa wake na kaaga pembeni yake kila anakoenda. Yaani siwaelewi kwa kweli.
Hapo sasa kwamba huenda ameondoka na mkewe, hapo ndo panaleta mkanganyiko, kwa sababu mkewe ni Hadija na ni mtoto wa Mama Hadija, mama ambaye alimgeuza MSUKULE mwanzoni, na maneno ya watu yanasema huenda amerudishwa tena katika hali ya usukule, na huyu Hadija amerudi kwa mama yake. Hicho kitu ndicho ambacho anakikataa sasa mama yake na Latifa, kwamba huenda hajarudi kule, ameenda katika mishemishe zake. Wewe unalizungumziaje hilo?
Yeye akai vizuri na wanae, aongei vizuri na wanae jinsi inavyoonekana. Kwa sababu mama anayeongea vizuri na wanae, hata ratiba zao unazijua za maisha yao. Kwa sababu kila panapokucha lazima uongee naye. Kama mimi Salama, kila anapoamka hajawahi kuacha kupiga simu hata siku moja. Na mimi kunipa taarifa za maisha yake. Kwa hiyo mimi namshangaa yeye aongei vizuri na wanae, kwa sababu wewe uwezekana hata kama mwanao, hata kama mnakaa mtaa mmoja, lakini mawasiliano yapo. Asubuhi lazima umjulie mamako hali ameamkaje. Sio kwamba eti wewe ukae kama mnakaa mmoja anakaa Mwanza mwingine anakaa Dar es Salaam, ni vitu ambavyo haviwezekani. Kisheria ongea vizuri na wanao, wapende wanao, ndio na wao wataonyesha upendo kwako. Huna upendo na wanao we bibi.
Kwa kumbe tatizo linaonekana lipo kwa mama yake na Latifa mwenyewe anashindwa kuwa na ukaribu mzuri kwa watoto wake, ndio maana hali inakuwa hivyo hata kwa mwanaye Juma.
Ndio hivyo. Kwa sababu kama una upendo vizuri, mbona fresh tu. Mwanako akitoka lazima awasiliane na wewe. Mama, mimi natoka na safiri naenda mkoa fulani. Kwa sababu kuna mawili, unaposafiri unaweza ukapata ajali. Jamani, hujawapa ndugu zako taarifa, watajua ulipanda basi gani wakilisikia basi lililopata ajali. Kwa hiyo hana upendo na wanae. Mimi nachomshauri tu azidishe upendo kwa wanae, awahendo, wao wanampa siri zake za ndani, siri zao za ndani.
Okay, sawa. Tunakuja hapa tena, narudi hapa. Hauoni kama huyu Juma anaweza kama ametekwa MSUKULE? Wewe katika ile ujuzi wako na utaalamu wa kuweza kutambua mambo kupitia mbinu za jadi, haujaliona hili?
Sijalifuatilia kwa sababu tangia nilivyoenda kuleta zile dawa za Latifa sikufanikiwa kurudi tena huko. Ningerudi ningeweza kuligundua hilo.
Okay. Sawa. Na umejiandaaje kwa ajili ya kuweza kugundua kama kweli huyu Juma katoka kakamatwa kawekwa MSUKULE au yupo katika hali yake ya kawaida?
Nikiligundua hilo nitakuja kuwaambia, nitawapigia.
Okay, sawa sawa.
Nikiligundua tu nitawapigia. Bwana njoo hapa, nimeshagundua, nimeangalia kwenye mipango yangu, mimi nimeangalia nimekuta Juma labda kafunikwa au Juma kaondoka na Hadija au Juma yuko ndani kwa mama mkwe wake kule, labda anaosheshwa mavyombo.
Sawa sawa. Na vipi sasa kuhusiana na hii hali ya mama yake na Hadija ambaye ndio ambaye alimgeuza MSUKULE mwanzoni, ile hali ya kishirikina bado anaendelea nayo au aliiacha?
Kwa kuiacha hawezi, kwa sababu hamna kikubwa alichokumvunja vitu viungo vyovyote, kwa kuwa kuacha hawezi kiukweli. Ila naona anajipika.
Anajifua saizi.
Kwa sababu hata mtaani kuonekana sio kihivyo.
Huoni kama kuna uwezekano mkubwa sana wa yeye kuweza kumgeuza MSUKULE huyu mtoto ambaye haonekani sasa hivi?
Sijajua hilo. Ila labda naye anawaza hivyo, lakini sijalijua hilo bado.
I say, ni jambo ambalo kwa kweli linatuacha vichwa chini, linatuacha midomo wazi, kwa sababu tumejaribu kwenda kwenye familia ya mama yake na Juma, Mama RATIFA, anatuambia hajaonana naye muda mrefu na hajawasiliana hata na simu, na tuna wasiwasi labda pengine anaweza akawa amerudi kule kwa mama yake na Hadija. Vipi tukikupa kazi ya kuweza kulichokonoa hilo pengine ili sisi tuweze kulirusha kwa watu waweze kutambua, utakuwa tayari?
Yaani mimi hata kama hujanituma najituma mwenyewe. Hapa nilikuwa yani leo shughuli ndio hiyo. Nijue tu leo kinaga ubaga. Yaani ndio leo nikitoka hapa, yani ndio naenda kulifanyia kazi hilo. Kabla hata hujaniambia mimi hapa nawaza hivyo hivyo, yani nikwambie tu njoo kesho au kesho nitakupigia muda nitakao kuwepo nyumbani, uje ulisikilize hilo.
Ugopi kama atakupiga miba Mama Hadija?
Nani? Hawezi.
Okay, sawa. Maana Mama Salama naamini sana katika maombi, lakini maombi bwana, afu ukishakuwa na imani nyingine nyingine, naona kama anapoteza muda sana. Mmechukua jitihada gani kumshauri aweze kutulia katika msimamo mmoja tu? Mmechukua jitihada gani?
Huyo Mama RATIFA sasa, maana kila saa unamuita Mama Salama.
Mama RATIFA yeye.
Yule bwana kama ameamua kusimama kwenye maombi, namuomba, namwambia asimame. Na kama bado hajielewi yuko huku na huku, achague moja.
Achague kunyoa au kusuka. Okay, sawa. Neno moja la mwisho sasa hivi tunavyoenda kumaliza kuhusiana na hali ya Juma, kupotea kwa Juma. Unamshauri nini mama yake na RATIFA afanye nini kuhusiana na kupotea kwa Juma, au aendelee kubaki na mtazamo wake ule ule kwamba mwanae atarudi?
Aendelee kupiga maombi. Yes, mwana maombi. Aendelee kupiga maombi.
Na muoni sasa katika maombi yake.
Hajakomaa, apambane na maombi. Ila mimi jibu nitalileta.
Kwa hiyo tutegemee lini jibu kutoka kwako kuhusiana na hali hii?
Nitakupigia.
Na kama kawaida utalifanya kama ambavyo ulifanya mwanzo ambapo RATIFA aligeuzwaga miguu ya ng'ombe ile na mama alionekana kama anatia shaka shaka, lakini ukaja kulifanya na ukaprove kabisa hili litakuwa vile au litakuwa kwa namna nyingine.
Itajulikana tu.
Itafahamika. Itajulikana.
Ndio.
Okay, sawa, ndivyo ambavyo tunakwenda kumaliza sasa hivi katika mahojiano mafupi ambayo tulikuwa tukiyafanya na mama yetu hapa. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli yetu, ni kuombe usubscribe, like, share na kuturn on notification. See you the next time.